Ruto hana habari, hana kabisa. Ruto hana habari. Ako nayo kweli? Ako na habari kweli? Ruto anajua watu wako na shida kweli? Wakati Ruto ameongeza ushuru namna hii, anajua mnaumia kweli? Huyu Ruto anajua watoto wamefukuzwa shuleni hawana fees. Huyu Ruto anajua sera zake zimerudisha karo katika secondary school. Ako na habari kweli? Hata vile anaongea huyo mtu anakaa Kenya kweli? Mawazo yake iko Kenya kweli? Iko mtu hapa ambaye atachukua mbegu anaTembeya anapigia Ruto kura? Ako kweli? Na kama ako si aende. Aende ama asiende? Hii mbegu yangu ni ya kukula kiapo ya kwamba 2027 tunaleta mabadiliko. Mabadiliko ambaye itaangalia mwananchi wa Kenya anakaa namna gani. Mkuwe na viongozi ambao wanakaa na nyinyi wakati wa shida, wakati wa matatizo na wakati wa raha. Sio viongozi ambao wana time wakati wa kura wanakuja kuleta pesa kidogo kidogo huku na mchele ambaye hata ukipika hivi. Wanaleta maharagwe hata ukipanda haimei. Wanatubeba aje? Wanatubeba vizuri kweli? Sasa wameenda kuchukua chakula ya Wasomali huko, wanakufa njaa. Wanaenda kuleta chakula cha watu. Lakini sisi hapa tuangalie jamii ya mtu, si ndio? Tunaangalia Mkenya ambaye anahitaji msaada, tunamsaidia. Naona bandu wefe kucha kubyale kama hii ndio kutima ni njala. Tukishafukuza njaa sasa tuanze kufanya mambo mengine, si ndio? Na nyinyi mnaona hata kwa mashule yetu tumeweka maisi kule, nataka watoto. Mimi nataka kuandika walimu wengine niongeze, si ndio? Maana tuondoe hata ujinga kwa maboma zetu ama namna gani? Hata kama umesoma na una kazi, unakaa kama mtu mwenye amesoma. Na mwezi nani? Na mimi najua ile wakati sisi tutapewa hatamu ya uongozi wa taifa la Kenya, maana tunapanga. Haya maneno nataka watu wa Serende msikie vizuri kabisa. Tunajipanga kuchukua utawala wa Kenya ili watoto wetu pia ambao wamesoma, wako na madigrii, wako na madiploma, badala ya kwenda kuwatafutia kazi nje ya Kenya, tuna train watu wanaenda kufanya kazi nje na watu wetu wanahitaji huduma. Mna train nurses hapa, hakuna nurses, hakuna mtu wa kuajiri, waenda kutafuta kazi kule Amerika. Hapana. Tunataka uongozi, utawala ambao unaelewa shida ya Kenya ni gani na utaitatua namna gani. Ruto hana habari. Hana kabisa. Ruto hana habari. Ako nayo kweli? Ako na habari kweli? Ruto anajua watu wako na shida kweli? Wakati Ruto ameongeza ushuru namna hii, anajua mnaumia kweli? Huyu Ruto anajua watoto wamefukuzwa shuleni hawana fees. Huyu Ruto anajua sera zake zimerudisha karo katika secondary school. Ako na habari kweli? Hata vile anaongea huyo mtu anakaa Kenya kweli? Mawazo yake iko Kenya kweli? Iko mtu hapa ambaye atachukua mbegu anaTembeya anapigia Ruto kura? Ako kweli? Na kama ako si aende. Aende ama asiende? Hii mbegu yangu ni ya kukula kiapo ya kwamba 2027 tunaleta mabadiliko. Mabadiliko ambaye itaangalia mwananchi wa Kenya anakaa namna gani. Mkuwe na viongozi ambao wanakaa na nyinyi wakati wa shida, wakati wa matatizo na wakati wa raha. Sio viongozi ambao wana time wakati wa kura wanakuja kuleta pesa kidogo kidogo huku na mchele ambaye hata ukipika hivi. Wanaleta maharagwe hata ukipanda haimei. Wanatubeba aje? Wanatubeba vizuri kweli? Sasa wameenda kuchukua chakula ya Wasomali huko, wanakufa njaa. Wanaenda kuleta chakula ya jamii wa Turkana pande hiyo, wanakufa njaa. Wanaleta maharagwe na mchele Trans Nzoia, mahali sisi tunalima mahindi, Mwenyezi Mungu ametubariki, mvua inanyesha. Sasa wakati nyinyi mnakula hiyo mchele, mjiulize, wale watu ambao walitakana kula hii mchele wako hai ama wamekufa? Nyinyi mnakula chakula ya watu ambao wamekufa. Msikubali maneno watu yangu. Tuko pamoja. Sasa president amekosa sera, kazi yake anatembea akitukana watu. President wa Kenya anatukana watu bwana. Watoto wameangalia rais yao anatukana watu kwa TV. Sasa wewe umelea mtoto wako vizuri, anasikia rais anatukanana, atafuata ya rais ama atafuata yako?
Sisi tunataka kurejesha heshima katika ofisi ya rais, si ndio? Ofisi ya governor ya Trans Nzoia tumerudisha heshima, si ndio? Watu wa Trans Nzoia mnaheshimika saa hii. Hata ukienda Nairobi useme unatoka kwa Natembeya, so wanajua ni Trans Nzoia. Ama kuna mtu anauliza swali, ukisema kwa Natembeya wanasema Trans Nzoia. Ukisema unatoka kwa Trans Nzoia wanakuambia kule kwa Natembeya. Hata watu wanakunywanga vitu bila kulipa kwa sababu wanatoka Trans Nzoia. Jina mzuri watu wanakuulia, si ndio? Sasa hiyo uadilifu ambayo tumeweka hapa, tunataka pia wakati mmoja tupeleke kule Nairobi, si ndio? Ili watu wetu wakae sawa sawa, ili taifa la Kenya lipate pia hiyo heshima. Na sisi kule tunajipanga. Mkisikia Rigathi Gachagua, mkisikia Martha Karua, mkisikia Matiang'i, mkisikia Kalonzo Musyoka, mkisikia Natembeya, si ndio? Hiyo ndio timu. Na mimi nikiwaambia hata watu yangu wa Kitale wakinikwamilia nikuwe governor, hata kwa hiyo meza nitakuwa nakaa hapo. Ama namna gani? Ili maslahi ya mwananchi mnyonge yule ambaye atakuwa na ikija kwenye hiyo meza ninatembea. Maana mimi najua huwezi kuwa kijana ya squatter, mzazi squatter, alafu sahau mambo ya squatter. Kama Ruto alikuwa anauza mayai, lakini asahau wenye wanauza mayai, anafuata wenye wanauza mafuta saa hii. Hiyo biashara bwana. Sasa watu wangu nataka mkae ngangari. Wale watu ambao wanatumwa kuja kugawa kura zetu, nyinyi mnawajua ni vibaraka. Na nimewaambia watu yangu ya Trans Nzoia msiwaite majina. Maana kila mzazi akizaa mtoto wake anaona mtoto wake ni mzuri, anampatia jina ya Kikristo. Inafika mahali wanaokoza Ukristo, wanakuwa ni wakora, wanakuwa wachaplisi, ndio? Tumesema hao wakora tunawaita na mnioholo. Tunawaitaje? Hata wakiwaita mkutano, mnasema tumeenda mkutano ya Namunioholo. Wakiwapatia pesa zikatae kukula kula pesa, lakini mnasema tunakula pesa ya nani? Mnakula pesa ya Namunioholo, si ndio? Hata mkienda nyumbani mnasema leo Namunioholo ameleta pesa na tumechukua. Tumeelewana watu yangu? Wakati ya kupiga kura, ninyi watu wa Sirende mnakuanga chonjo, mupige kura vizuri. Kula kwa Namunioholo, kula kwa Natembeya na timu yake. Tumeelewana? Mwaka wa 2022 nyinyi mlinifanyia kazi ikakuwa ngumu sana, kwa sababu kati ya MCA 25 wa County Assembly ya Trans Nzoia, nyinyi mlinipatia MCA 7 peke yake, akiwemo huyu Weswa, 7 peke yake. Bunge ya Trans Nzoia ni bunge ya upinzani. Mimi niko na MCA 7, ukiongeza wawili nominated wanakuwa 9. Sasa hii serikali mlikuwa mnataka niongoze namna gani? Hata kuleta hii mbegu lazima nichukue ma MCA nipeleke Kisumu nipembeleze pembeleze kidogo ndio wakubali. Kama sio kina Mwale, kina Obed. Obed alikuwa kwa ANC. Akatoka huko akakuja kwangu. Niona natembea na yeye. Hawa ndio walikuja kusupport mimi. Na ma MCA wengine wachache walikuwa kwa Ford Kenya, kina Furaha, kina Wambwa, kina nani, kina Were, kina Mukushi huko wakakuja kunisupport. Otherwise mambo ingekuwa ngumu sana. Hii serikali ambayo inafinya mimi ingekuwa ilifinya mimi kitambo. Waletewa pesa ati waniondoe kwa ofisi wakakataa. Hawa. Sasa wakati wa kura ikifika nitakuja na hawa kina Kuti hao wananisupport. Nitakuja niwaeleze watu yangu. Na nikiwaambia kitu msikilize, maana siasa inapangwa. Ama namna gani? Nyinyi mkisikia watu pande hiyo wa Kalenjin kura yao yote wanaweka kwa UDA. Kuanzia kwa president mpaka kwa MCA. Mambo yao huwa inakuishia kwa nomination. Ukipata tiketi ya UDA umekuwa MP ama umekuwa senator ama umekuwa nini. Ukienda kule kwa Ujaluo ni ODM. Ukienda kule kwa Wakamba ni Wiper. Na ukienda kule kwa Mlimani ile mambo Riggy G anasema ndio wanasikia. Lakini upande wa Western sasa nani anaongea mambo ya siasa tukifuata sisi? Sisi tuko kila mahali, ndio? Lakini mwaka ujao mimi nataka msikie sauti anatembea. Maana mimi najua mahali nataka kuwapeleka watu yangu. Mimi ni kama Joshua, nimepanda kwa mlima nikaona Canaan. Na Canaan ni mzuri. Canaan iko sawa sawa. Na mimi nataka kupeleka watu yangu Canaan. Hii siasa kina Moses Wetangula hii ya Musa hii inakuishia jangwani, si ndio? Yeye hakufika, lakini mimi na watu yangu lazima tufike wapi? Ile nchi ya maziwa na asali. Unajua wadosi Wanaambianga mwananchi wa kawaida kwamba ngojee akufe ndiye aende kwenye nchi ya asali na maziwa. Mimi nimesema tutakunywa asali na maziwa hapa na pia mbinguni tukunywa asali, maziwa na asali. Ama namna gani? Hakuna mambo ya kuumia duniani hapana. Hata labda mbinguni ni hapa na wanatudanganya tu. So mimi ningependa nimalizie hapo kwa sababu jua imekuwa kali, naona wamama pia wanapigwa na jua hapa. Nataka tupige tawe moja ya kimataifa, si ndio? Alafu niwapange vile napeana hii mbegu. Sawa sawa? Haya, wacha tufunge. Watu wa Serende mnajua kufunga sana. Waje tufunge hata kule kwa miti, funga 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 huko. Nataka mfunge, mwenye afunge hana biashara hapa. Nikisema kitu mnasema tu tawe, si ndio? Si mnajua maana ya tawe? Haya, funga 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 funga. Mko tayari? Mko tayari? Njaa! Njaa! Ufukara! Ufukara! Matusi! Matusi! Ukabila! Ukabila! Mapendeleo! Mapendeleo! Wetangula! Wetangula! Ford Kenya! Ford Kenya! UDA! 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 Namuniagolo! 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 Nyinyi muko chonjo, asante sana. Haya, nataka mnisikilize sasa. Watu wangu nataka msikilize, maana nataka nifanye biashara haraka, si ndio? Wamama mbaki mahali mko hapa. Tumeelewana? Wamama msisonge, kama kuna mama ingine ako pande gani ingine akuje pande hii. Alafu wanaume twende pande hii on the right. Wanaume wote twende pande hiyo. Na wanaume pia mkikaa wazee wakuwe mbele.